Mke wangu Zaituni.
Mume wangu Zeze.
Nashukuru sana kwa kunibebea ujauzito. Na naomba mwanangu akitoka awe na tabia nzuri kama mama yake. Asifuate tabia za baba zake wadogo.
Hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu na shani yake pia, kwani mambo yote ni kumwachia Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa mke wangu, ila sio kwa akili za baba zake wadogo. Ni shida ile.
Sawa mume wangu, lakini mimi hali yangu kama unavyoiona si ya kuniacha peke yangu kwa muda wote. Naomba unipeleke nyumbani kujiandaa na maandalizi ya kujifungua.
Ni kweli kabisa mke wangu. Kwa muda huu unahitaji msaada zaidi. Ukiangalia siku zenyewe zimeshaisha. Kwa hiyo unahitaji uangalizi mkubwa. Mimi naomba univumilie, niende shambani mara moja nikakate fito ili nije niwajengee hapa nani, nije tu nazibwage, nikirudi ndo nitazijenga.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Basi naomba nikuache kidogo.
Haya, haina shida.
Haya.
Wewe?
Mama heshima yako.
Heshima yako pia.
Nimekuja, nadhani unajua muda unazidi kuyoyoma na siku ishawadia. Leo muda ukifika umlete mwanao kilingeni pamoja na vile vifaa tulivyoahidiana. Bila kuchelewa ufike, maana kama unavyojua shughuli ni yako na inakuhusu wewe, ndio mhusika mkuu.
Sawa mkuu.
Sawa, mimi naenda. Mama Mwaga huyo.
Heshima yako mkuu.
Heshima yenu pia. Heshima yako. Karibuni.
Mama Kiza, ujumbe wako tumeupata.
Nashukuru kama mmeupata. Nilichoitia si kingine kuhusu ndege yetu. Ndege yetu nadhani mnajua iko tayari, isipokuwa inahitaji mafuta ya mtoto mchanga. Sasa basi, nahitaji mkalifanya lile zoezi la yule mtoto mchanga, mniletee mafuta yake hapa ili ndege yetu iweze kupaa vizuri. Tumeelewana?
Sawa.
Asha, kuna kingine?
Hakuna lingine.
Sawa. Nadhani mmenielewa.
Sawa mkuu, tutafanyia kazi.
Sawa kabisa. Mimi nawaruhusu nendeni, tutakutana hapo mbele.
Yaani unajua rafiki yangu Zeze unanichekesha sana. Yaani nyinyi kila siku mnakata miti tu katika poli hili. Kila siku mnakata miti. Na maana mvua inyeshi huku. Alafu na maana jua linakuwa kali. Kwa kukata miti hivi hivi. Mimi nakwambia ukweli ndugu yangu.
Sasa Hivi Beka, bila kukatakata hii miti na mimi nitajengaje nyumba yangu? Na unapenda mimi niendelee kuishi kwenye hivi vifukutu, si ndio?
Zeze, ina maana una taarifa?
Taarifa gani Hidaya?
Mke wako ameshikwa na uchungu.
Eh?
Ndio hivyo.
Sasa Hidaya na Hidaya. Hidaya na Beka. Naomba muende kule kwa mkunga, afu mimi natangulia nyumbani, sawa?
Sawa.
Fanyeni haraka, sawa?
Hapo baadaye basi.
Wewe pite huku.
Pite huku.
Wapi?
Kesho kutafanyika dhambi kubwa sana katika kijiji cha Gumba. Nami ndipo hapo hapo nitaanza kutoa msaada wangu.
Ewe kiumbe cha ajabu, tutashukuru sana.
Subiri nikafanye kazi yangu. Jitahidi. Jitahidi.
Unbroken silence.